Hello wapendwa, karibuni katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, karibu sana, na kama wewe ni wa zamani, hi, asante sana kwa kuendelea kuwatch video zangu. Na video yangu ya leo nitaenda kuonyesha hichi kifaa cha kuondolea mafuta usoni. So without further ado, let's get to the video. So wapendwa, leo nimewaletea hichi kifaa, ni kama vile ki vacuum cleaner, lakini vacuum cleaner ya uso ambayo inatumika kunyonya mafuta usoni. Inakuja na hii manual guide ambayo ni kama mwongozo, itakuelezea jinsi ya kukitumia kifaa, na nitaenda pia kuwaonesha mimi mwenyewe jinsi ninavyokitumia kifaa kwenye hii video. So kama unataka kuona, kaa mpaka mwisho wa hii video. Alafu ndani wanakuelezea jinsi ya kukitumia kifaa chenyewe, product ilivyo, inafaa kwa mtu wa aina gani, yani ngozi ya aina gani, yani inakuelezea kila kitu na step za kufuata kabla hujaanza kukitumia kifaa chenyewe. Alafu inakuja na charger ya USB, kwa hiyo ni unatumia umeme kuchajia, sio kifaa cha betri. Chaja yake ni fupi kama mnavyoiona. Alafu pia inakuelezea aina za ngozi ambazo unaweza ukatumia hichi kifaa, na uzuri ni kwamba ni cha mtu mwenye ngozi yoyote. Kwa hiyo mtu mwenye ngozi ya mafuta anaweza akatumia, mtu mwenye ngozi ya kawaida anaweza akaitumia, na mtu mwenye ngozi ambayo imekauka anaweza akatumia hichi kifaa. Kinakuja na hivi vichwa 6 kama mnavyoviona, unaweza ukabadilisha kuendana na aina ya ngozi yako. Kwa hiyo kama wewe ngozi yako ni ya mafuta, kuna vichwa ambavyo unatakiwa utumie, na kama ngozi yako ni imekauka, kuna vichwa ambavyo unatakiwa utumie. So kama mnavyoona hicho kichwa hapo, hicho ni kwa sababu ya watu ambao wana blackheads, na pia inaweza ikakusaidia kulift, yani kuinua ngozi yako kama ngozi yako ina mikunjo. Alafu hiyo round head ya kawaida unaweza ikatumiwa na mtu mwenye ngozi ya aina yoyote,
It's not a game, it's a rage thing.
na ambayo hiyo mini round head inaweza ikatumiwa na mtu ambaye ana ngozi ya mafuta. Kwa hiyo yani unatakiwa ufuate instruction ndio utaweza kutumia hichi kifaa, ila instruction zote zinakuwepo kwenye huo mwongozo hapo. Na nitaenda kuwaonyesha sasa hivi jinsi ambavyo unatakiwa utumie hichi kifaa. So kwanza kabisa wanasema lazima ujifukize uso. Yaani hii itakusaidia kufungua yale matundu ya mafuta, na inakuwa ni rahisi ukiwa unatumia hichi kifaa, inakuwa ni rahisi sana kuondoa mafuta kwenye uso. Yaani itakuwa inanyonya vizuri yale mafuta. So unaweza ukaadjust kwa ngozi kama nilivyowaambia, kama una ngozi yenye mafuta, kama una ngozi ya kawaida, na kama una ngozi ambayo ni imekauka. So mimi kama mimi huwa nina mafuta kwenye hii sehemu chini ya macho, yani karibia na pua, kwa huku pembeni kwenye mashavu, na pia nina blackheads tuseme. Kwa hiyo ni mafuta ambayo yamekaa muda mrefu. Hichi kifaa kiko kama vile vacuum zile za nyumbani, zile vacuum cleaner zile. Sema sasa hii ni ya uso, na kama mnavyoona inanyonya mafuta usoni. Na kama unahitaji hichi kifaa, nitakuwekea namba za simu hapa. Kama unataka kuoda, unaweza ukaoda kifaa chako. Na pia kama unataka kuoda kifaa hichi tena kupitia AliExpress, nitakuwekea pia link hapo chini ili uweze ukaoda. Na kama uko Tanzania na unataka kuoda hiki kifaa, Nitakuwekea namba za simu kama nilivyowaambia hapa, na unaweza ukatoa oda yako.
It's not a game. It's a rage thing.
Na kama nilivyowaambia, wakati wa kutumia hichi kifaa unatakiwa uwe umejifukiza kwanza ili kuweza kulainisha yale mafuta kwenye ngozi, na inakuwa ni rahisi sana kutoa mafuta kwenye ngozi. Na wanasema hichi kifaa kinaweza kikalift ngozi, kwa hiyo nadhani ni kifaa kizuri.
It's not a game. It's a rage thing.
Na kama mnavyoona nimemaliza, na sasa hivi nitachukua tu barafu. So wanasema kwenye huu mwongozo wanasema kwamba usitumie maji ya moto ukishamaliza, wala kitu chochote cha moto, kwa hiyo wala usipake mafuta. Kwa hiyo kitu unachotakiwa ni kuchukua maji ambayo ni ya baridi au yenye uvuguvugu. Mimi natumia barafu, unaweza pia ukatumia barafu ili kuweza kurudisha, yani kupunguza vile vitobo viwe vidogo. Na ukiwa umeshafanyia na ndio ukiwa umeondoa mafuta kwenye uso, alafu ukapaka barafu, unajisikia vizuri sana. Kishamaliza hapo, nitafuta na taulo safi.
The game. It's a rich thing.
Sasa hivi nitatumia rose water, maji ya rose water kama vile tona, na sintapaka tena mafuta. Na huu ndo mwisho wa video yetu. Kama umeenjoy hii video, usisahau kunipa like, usisahau pia kusubscribe kwenye hii channel kama hujasubscribe, share hii video na marafiki zako kama umeipenda, na tutaonana kwenye video nyingine. Bye. Na nimesahau kitu kimoja kuambia, kama unataka hichi kimashine cha kuondolea mafuta usoni, nitakuwekea link hapo chini, pamoja nitakuwekea namba za mtu ambaye unaweza ukakipata hichi kimashine ukiwepo Tanzania hapo kwenye screen, na tutaonana kwenye video nyingine. Kwaheri.